Tunaanza. Karibuni sana. Mimi naitwa Nasibu Mwande, ni makamu mwenyekiti wa TUHEDA, Tanzania UK Healthcare Diaspora Association. Kwa wale ambao ni wageni na TUHEDA, kuweza kuambia tu kidogo kwamba TUHEDA ni mkusanyiko wa watu wadau wa afya ambao wako hapa Uingereza ambao wana hamu na ari ya kutaka kuleta au kuboresha sekta ya afya kwa nyumbani kwetu Tanzania na hapa Uingereza vile vile. Kwa hiyo karibuni sana. Leo hii tutazungumzia hili janga la COVID-19, swala la corona bado sisi tunasumbua, pamoja kwamba kwa wenzetu Afrika mambo ni mazuri kidogo. Na kwa mfano kwa hapa UK leo hii watu ambao wametest positive ni karibu 22,000 na wagonjwa ambao wako hospitali ni 11,000 na waliolazwa leo ni karibu 1444 na waliokufa ni 326. Na wagonjwa ambao wako katika wanapumua kwa mipira ambao kwa ventilator ni karibu 978. Kwa hiyo unakuta janga bado lipo na tusilegee, tunaomba tupambane. Kwa hiyo tutakuwa tunakumbushana tu leo kidogo kuhusu hii swala la corona. Kwa hiyo ni katika kazi yetu kama TUHEDA kuwapa nini uelewa au nini awareness kwamba hili tatizo bado lipo, tuchukue tufanye kile ambacho kinastahili ili kujilinda na hili swala. Kwa hiyo leo hapa nipo na Dr. Mohamed Salim na Dr. Hamza. Kwa hiyo nitawaachia wajitambulishe, alafu tutaendelea na kipindi chetu. Karibu Dr. Salim.
Asante sana Dr. Nasibu kwa kunikaribisha. Jina langu naitwa Dr. Mohamed Salim, nafanyia kazi London na niko katika field ya mambo addiction pamoja na public health. Nimefurahi sana kuwa nanyi leo katika janga hili la corona, janga ambalo bado linaendelea kutusumbua sana, na nafikiri tutapata muda wa kuweza kubadilishana taarifa nyingi, hasa kwa vile ugonjwa huu bado ni mgeni na mambo mengi bado tunaendelea kujifunza.
Okay, asante sana. Dr. Hamza, karibu.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Hamza Hassan, mimi ni daktari hapa Uingereza nikifanya kazi kwenye shirika la afya la Uingereza NHS. Nimekuwa nimejikita zaidi kwenye area ya medicine na zaidi nimekuwa na nimespecialize au nimejikita kwenye maeneo ya wazee, geriatrics tunaita, rehabilitation, na vile vile ninafanya na public health au afya jamii. Kwa hiyo pamoja na wenzangu leo tunafurahi kuwakaribisheni katika mwanzo wa makala zetu ambazo zitakuwa zinadili na COVID katika nyanja tofauti. Baadaye Dr. Nasibu atafafanua na tutaeleza nini kinafuatia baadaye. Karibuni sana.
Okay, asante sana Dr. Hamza. Kwa hiyo ndio timu ya TUHEDA, mimi kama mwenyekiti na Dr. Hamza yeye ni kama mwenyekiti na Dr. Salim yeye ndio katibu wetu. Kwa hiyo na hiyo ndio timu ya mwanzo, lakini mweka hazina na wajumbe wengine trustees bado hawajaingia, lakini tunaendelea na mkutano wetu kama tulivyopanga. Kwa hiyo kwa sababu tuna saa moja tu la kubadilishana mawazo na kuuliza maswali, nitamkaribisha Dr. Salim aanze kutueleza kuhusu dalili na mambo yote kuhusu COVID mwanzo mwanzo. Karibu Dr. Salim.
Asante sana Dr. Nasibu kunikaribisha. Kama nilivyosema kwamba ugonjwa wa COVID ni ugonjwa ambao kwa kule nyumbani tunaweza tukaulinganisha na mnyama wa kinyonga ambaye kila anapoingia anakuwa anabadilika rangi. Na huu ugonjwa ndio ulivyo, una dalili nyingi, na mtu ambaye anapata ugonjwa huu ukimlinganisha na mwingine inakuwa hakuna similarities 100%. Kila mmoja inakuwa inajitokeza kwa njia tofauti. Kama tunavyojua, nafikiri hili ni kujikumbusha tu kwamba ugonjwa huu unasababishwa na virusi na vinaitwa coronavirus, na hawa wanaosababisha COVID-19 ni SARS-CoV-2. Coronavirus kama tunavyojua wako aina nyingi, lakini kwa ugonjwa huu mpya ambao uligunduliwa mwaka jana katika mwezi wa Disemba kule China, au aliupa jina hili la COVID-19. Kwa hivyo wako coronavirus ambao wanapoambukiza wanakuwa hawaleti yani dalili zenye nguvu kama hawa SARS-CoV-2. Na kwa maana hiyo ugonjwa huu umekuwa yani ni tishio, kwa vile wagonjwa wanaopata ugonjwa huu, ingawa sio wote wanakuwa serious, lakini kwa wale wanaopata serious symptoms wanaweza kupoteza maisha. Leo mimi nitazungumzia vipi unaambukizwa na vile vile nitazungumzia dalili za ugonjwa huu wa COVID-19. Kama tunavyojua, huu ni ugonjwa wa njia za hali ya hewa. Kwa hivyo hapa ndio kwenye tishio, kwa sababu inapotokezea kwamba maambukizi yamezidi sana, ni kwamba wagonjwa wanapata matatizo ya kuhewa, na hii ndio mara nyingi inaleta matatizo hadi kufikia kwamba mgonjwa inabidi asaidiwe kupata hewa kwa njia za mashine. Kwa hivyo tukianza na vipi unaambukizwa, tunajua kwamba njia moja kubwa ya maambukizi ya ugonjwa huu ni kwa mtu ambaye tayari ugonjwa anao, anapokohoa au anapokwenda chafya au anaposema kwa nguvu au kuimba au hata kuvuta pumzi na kutoa pumzi kwa nguvu kiasi ambacho chembechembe za mate au za mafua zinapotoka zinaweza kumfikia mtu ambaye atakuwa karibu katika eneo ambalo halizidi mita 1. Hapo anaweza akaambukizwa. Njia nyingine ya maambukizi ni kugusa sehemu ambayo ina virusi hivi vya COVID-19, na sehemu ile ni kwamba itakuwa aidha mtu ambaye anao ugonjwa ule wa COVID ameshika pua au mdomo na baadaye akagusa surface au makomeo ya mlango au sehemu nyingine yoyote ambayo mtu anaweza baadaye akaja akagusa. Sasa kugusa na kuchukua virusi mkononi haiwezi moja kwa moja kusababisha ugonjwa huu. Inabidi sasa aje kwenye mkono, avilete kwenye mdomo au pua, na virusi vile viingie katika mwili. Iwapo atachukua precaution ya kuosha mikono au akatumia sanitizer akasafisha mikono, basi atajikinga na virusi kuingia katika mwili, na kwa hivyo atajikinga kupata ugonjwa huu. Ndio maana ikawa tunahimizwa sana katika kinga kwamba tutumie barakoa ili tusitoe zile chembe chembe nje, na yule ambaye hana vile vile, iwapo zitakuja chembe chembe zisimwingie katika mwili. Vile vile tunahimiza kuosha mikono au kutumia sanitizer kwamba iwapo kwa bahati mbaya umevigusa virusi na ukavichukua kwenye mikono yako, visifikie kuingia katika mwili na kuleta ugonjwa huu. Kama tulivyosema, virusi huwezi kuviona wala huwezi kujua wapi vipo na wapi havipo. Kwa hivyo ni muhimu sana kuchukua precautions kwamba hata kama kwa bahati mbaya umevishika virusi, unahakikisha kwamba havifiki kwenye mwili wako. Swala moja ambalo linakuja, hivi virusi kwa mfano vikitoka nje sehemu ambayo labda vimefika, vinaweza vikakaa au vikawa hai kwa muda gani? Kwa kweli inategemea hali ya hewa ilivyo, inategemea mahali penyewe palivyo, lakini vinaweza vikasurvive kwa masaa machache hata kufikia masaa 4, na kuna taarifa kwamba hadi masaa 72 vimeonekana virusi bado viko hai, iwapo vimo katika hali ambayo vinaviruhusu viweze kuendelea kuishi. Kwa hivyo Ni muhimu vile vile nyumbani au sehemu za kazi kusafisha sehemu kama hizi surface kwenye kazi, sehemu za meza, hasa kama unakwenda kazini na unashare computers au unashare vifaa vingine desk. Ni muhimu kuhakikisha kwamba sehemu za kazi ambazo ziko shared zinasafishwa kabla hujaanza kutumia vifaa vile. Swala nyingine labda ni iwapo bahati mbaya ndio umekamata virusi au mtu kakohoa na virusi umevuta hewa, ni muda gani itachukua kuweza kupata zile dalili za mwanzo za ugonjwa huu? Kwa kweli on average ni siku 5 mpaka 6, lakini kuna cases ambazo watu baada ya siku moja tu dalili zimeanza kujitokeza na wengine imechukua muda mrefu hadi siku 14. Kwa hivyo ina vary kwa kweli kulingana na mtu na immunity yake na factors nyinginezo. Kitu muhimu ni kwamba iwapo umekuwa exposed na mtu ambaye tayari umesikia kwamba anao ugonjwa huu, hata kama wewe huna, ni muhimu kuji-isolate. Na unaji-isolate kwa muda wa siku 10, sheria za hapa UK, na kwa baadhi ya nchi inaweza ikafika hadi siku 14. Kwa hivyo kulingana na wapi upo, inabidi kufata masharti ya nchi ile. Na unapofanya isolation sio wewe tu, bali hata watu ambao unao nyumbani, kwa sababu once umefika nyumbani inawezekana nao tayari wamekuwa exposed. Baada ya hapo, labda tuingie katika dalili, signs and symptoms za ugonjwa huu. Hili nalo vile vile nafikiri sio jambo geni, lakini tunahisi ni muhimu kuzungumzia kwa sababu huu ugonjwa unatisha na watu wengi sana wanaogopa kwamba labda tu nikipata tu COVID mimi ndio nimekwisha, nitapoteza maisha. Kwa kweli hali sio hivyo, kwa sababu tunajua kwamba 80% ya watu wanaopata ugonjwa huu wanapata very mild signs and symptoms, kiasi ambacho wengine hata hawawezi kujua, labda anahisi nimechoka kidogo au amepata homa ya mbali kabisa, na baada ya muda mfupi wana recover na kuwa okay. Hata hivyo, watu hawa nao wanaweza ku pass on the virus, ingawa wao wenyewe dalili zao ni very mild. Kama 15% hivi wanaweza kupata severe na 5% hao ni critical, na kundi hili la mwisho hili la 15% na 5, hawa baadhi ya wakati inabidi kusaidiwa kwa kupata hewa au kwa njia. Sasa tutizame zile dalili muhimu ambazo mara nyingi hujitokeza mwanzo za ugonjwa huu. Ni kukohoa, homa kali na kuchoka. Vile vile baadhi ya wakati wanaweza kupata hii matatizo ya kuvuta pumzi. Hizi zinapojitokeza, basi tuweze kujitilia shaka kwamba inawezekana tumepata COVID. Lakini vile vile ni muhimu kusema kwamba dalili hizi zinaweza zikajitokeza kwa magonjwa mengine. Kwa hivyo iwapo mtu anajishuku kwamba labda amekuwa exposed na labda amepata ugonjwa huu, basi kulingana na hali yake anaweza akaomba kufanyiwa test ili kuconfirm au at least ajiisolate na kutizama vipi hali ina develop. Dalili nyingine ambazo huwa zinajitokeza lakini tunasema hizi ni less common ni zile za kuumwa na koo au kuziba sehemu za kuvutia pumzi, yaani pua, nasal congestion, kupata maumivu ya mwili, wengine wanapata kuharisha. Kuna vile vile kesi ambazo watu wanapoteza ile taste au harufu, na wengine hii inaweza kuwa ndio dalili peke yake bila kupata dalili nyingine, na kuumwa na kichwa na vile vile kutetemeka. Kama nilivyosema, dalili hizi zinaweza zikajitokeza katika maradhi mengineyo. Kwa hivyo mara nyingi tunaweza tukasema kwamba ikiwa mtu amepata diarrhea, je, diarrhea hii ni kwa sababu ya COVID au labda amepata food poisoning au amepata labda magonjwa mengine kama dysentery. Kwa hivyo ni muhimu kutizama vipi hali inaendelea.
Lakini kama nilivyosema, iwapo una wasiwasi, unayo haki ya kufanya test confirm hali yako. Baadhi ya signs nyingine ambazo sio common lakini zinaweza zikajitokeza ni kujisikia kwamba uko sawa, yani uko confused au uko very irritated, yani uko na hali ya hamaki hamaki hivi, au unaweza ukajikutia kwamba concentration yako imepungua, yani ile level of consciousness yako haiko normal, unajisikia kwamba huwezi kuconcentrate. Wengine wanapata anxiety, wengine wanapata depression, wengine wanapata matatizo ya kulala, na kwa kweli wako watu ambao wanaweza kupata dalili za matatizo ya kulala kwa muda mrefu tu, hata wakati ambapo tayari hayuko tena katika state ya kuweza ku pass on wale virus. Jambo jingine muhimu ni kwamba kuna complications ambazo pia zinaweza zikajitokeza hata pale ambapo mtu atakuwa ameshapata nafuu, na complications hizi zinaweza zikawa ni kama stroke, wengine wanaweza kupata uvimbe katika ubongo, yani brain inflammation, wengine wanapata nerve damage, na tumeshaona cases ambazo nafikiri kuna kesi moja ya one of the MP hapa Uingereza au minister ambaye alipata COVID-19 baadaye akapata kama paralysis ya miguu, ikawa hawezi kutembea. Hizi ni mifano ya nerve damage, ingawa ni rare, lakini zinaweza zikatokea kama tulivyosema. Jambo muhimu ni kwamba iwapo umepata homa kali na matatizo ya kuvuta pumzi, basi hiyo inawezekana ni dalili kwamba ugonjwa unao, na ni muhimu sana kupata msaada wa daktari ili kuinusuru hali isije ikawa mbaya, kwa sababu hili tatizo la pumzi ndio tatizo ambalo linatisha sana katika ugonjwa huu wa COVID-19. Baada ya hapo, labda tuzungumzie kidogo kwamba vipi inaweza kutofautisha COVID-19 na hii homa ya kawaida, yani common cold.
Kadha wengi
Kama nilivyosema, dalili nyingi nilizozitaja utaziona zinajitokeza katika common cold, lakini kuna kitu kimoja ambacho
kwenye email.
tunaweza tukasema ni a bit specific kwamba common cold mara nyingi inakuja ghafla mara moja, wakati COVID inakuja gradually, inachukua muda. Jambo jingine ambalo kwenye common cold ni very common ni hii kutoka mafua kwa wingi. Kwenye COVID hii unaweza ukapata stuffy nose kwenye COVID, lakini ile kutoka mafua kwa wingi si kawaida yake. Dalili nyingine kama sore throat, kukohoa, maumivu ya mwili, hayo yanaweza pia yakajitokeza in both conditions, yani katika common cold na vile vile katika COVID. Kama kawaida, kama nilivyosema, iwapo una wasiwasi na unafikiri labda unahitaji kujijua, unayo haki ya kupima, ingawa hatuwashauri watu kurush kwenda kupima ikiwa dalili zako ni very mild. Ni bora kusubiri na kujitizamia hali yako. Baada ya hapo, labda nizungumzie kwamba ni kundi gani tunawaconsider kwamba they are prone kupata ugonjwa huu, yaani kundi tunaloliita higher risk.
Okay, sawa.
Hawa ni watu ambao ikiwa watapata exposure hawa virus, hali zao zinaweza zikawa mbaya. Hapa tunaweza tukazungumzia watu ambao wamefanyiwa organ transplant, kwa sababu watu hawa kama tunavyojua, mara nyingi wanakuwa katika dawa ambazo zinapunguza nguvu ya kinga ya mwili, au watu walio kwenye dawa za mionzi ya kutibu kansa au dawa za chemotherapy, vile vile zinapunguza nguvu ya kinga ya mwili. Kwa hivyo watu hawa iwapo watapata ugonjwa huu, inaweza ikaleta athari kubwa. Watu wenye kansa za damu kama leukemia vile vile wanaweza kupata dalili ambazo ni mbaya sana wanapopata ugonjwa huu. Wengine ni watu ambao wamefanyiwa transplant labda ya stem cells kwenye bone marrow, vile vile wanaweza nao wakawa hali zao si nzuri. Watu ambao tayari wana ugonjwa wa mapafu, wale vile vile wanapopata ugonjwa huu hali zao zinaweza zikawa mbaya Ugonjwa mwingine ambao unatajika unaweza kuleta hali mbaya ni sickle cell, na mtu ambaye ana ugonjwa wa moyo. Hilo ni kundi ambalo kama nilivyosema ni higher risk na ni muhimu sana kuchukua precautions as much as possible. Alafu tutizame labda kundi ambalo si hatari sana, lakini nayo inabidi wachukue precaution, ni wazee ambao umri wao ni mkubwa, hasa kuanzia miaka 70 kwenda juu, wenye ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa mafigo, ugonjwa wa maini au matatizo yanayoathiri hali ya nervous system na ubongo, kwa mfano ugonjwa wa Parkinson, na watu ambao uzito wao ni mkubwa, na vile vile wajawazito. Hili ni kundi ambalo vile vile inabidi kuchukua hadhari. Nafikiri kwa upande wa transmission pamoja na dalili, labda nitasimama hapo. Labda tu niseme kwamba kama nilivyosema kwamba iwapo mtu ana wasiwasi na anajisikia kwamba anataka kuhakikisha, anayo haki ya kuweza kupima, na unaweza ukapiga simu na utaelekezwa wapi uende kulingana na wapi upo. Na kuna njia mbili, unaweza ukaitwa katika senta maalum ambazo zinafanya kazi siku 7 kwa wiki, na wao wanaweza kuchukua sample, na baada ya kuchukua sample wakapima na wakaweza kukupa jawabu baada ya muda. Na vile vile unaweza ukaletewa sample nyumbani ambayo utachukua sample mwenyewe na kuipeleka, na wao baada ya muda watakuletea majibu kwamba ni COVID au sio COVID. Nafikiri sasa hivi vile vile tunajua kwamba kuna masharti baadhi ya mambo, kwa mfano ukitaka kusafiri wanahitaji certificate kujua kwamba unao au huna. Kwa hivyo hii ndio hali ya dunia ilivyo kwa sasa, na najua kwamba COVID imeleta athari nyingi sana. Natumai kadri tunavyoendelea tutaweza kudiscuss na kupata taarifa zaidi. Kwa hivyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Natumai wakati wa maswala tutaweza kujadili zaidi. Asante.
Okay, asante sana Dr. Salim kwa ufafanuzi huo na kutukumbushia kwamba huyu corona mambo yake yakoje. Na cha muhimu sana cha kukumbushana ni kwamba ni uso, mikono na kuachana nafasi. Kwa hiyo ina maana kuvaa barakoa, kunawa mikono na ile social distance ni muhimu, pamoja kwamba ndio muda umepita mwingi, kwa hiyo watu watakuwa wamechoka na huyu mtu COVID, lakini ni muhimu kukumbuka kwamba hivi ni vitu rahisi ambavyo vitatulinda. Kwa hiyo kwa kuendelea tu, kwa sababu ya muda tushapiga karibu nusu saa sasa hivi. Kwa hiyo namkaribisha Dr. Hamza aendelee kutupa wasaha zaidi au atupe tamtam zaidi kuhusu COVID. Karibu sana daktari. You can unmute yourself. Yeah.
Hello, unanisikia?
Yeah.
Yeah, mimi nitazungumzia vitu ambavyo ni tofauti kidogo, ambavyo ni pamoja na maswali ya kila siku, sintofahamu, pamoja na vitu vinaitwa nadharia ambazo ni potofu, ambazo tunaita misinformation, kuna vitu vinaitwa conspiracy theory na habari ambazo si za kweli kuhusiana na ugonjwa huu. Habari hizi za zisizokuwa za kweli au potofu au dhana potofu, wataalamu wa Shirikisho la Afya Duniani wanaliita infodemic. Ni si jambo zuri kwa sababu linasambaa haraka kuliko hata hivyo virusi vyenyewe. Sasa hizi habari huwa zinaleta matatizo na hofu, na saa ingine zinaleta mtafaruku kwenye jamii. Ningependa kuwaonya na kuwatahadharisha jamii ambao wananisikiliza sasa hivi, hili jambo linaleta wasiwasi na kuna matatizo mengi kutokana na ugonjwa huu na habari ambazo ni matatizo ya kiakili vile vile, wasiwasi, mtu anapata depression na vitu kama hivyo. Just kwa kukumbusha tu, kulikuwepo na matatizo hapa Uingereza na nchi zingine Ulaya.
ambapo watu walihusisha habari za hizi mtandao wa simu wa 5G, wakaweza kuwa wanachoma moto ile mionga ya nani hii ambayo tunaita mast za kurushia mitandao hiyo, wakawa wanazichoma, ambao si habari ya kweli. Kuna tatizo lingine kuhusu kwamba pombe au alcohol inaweza ikatibu. Kulitokea vifo 700 kule Iran ambao watu walikunywa aina ya pombe ambayo inaitwa methanol wakaweza kufa. Kumekuwepo na habari za kwamba dawa fulani inasaidia. Kulikuwepo na matumizi ya ibuprofen na paracetamol, zingine bei zikapanda, zingine zikashuka. Kulikuwepo na matumizi, watu walisema chloroquine, hydroxychloroquine inaweza ikatibu. Hizo habari si za kweli, kwa sababu hizo dawa zina madhara hasa kwa moyo na kwa macho, na dozi ambayo inatumika kwa watu wanaotumia kwa ugonjwa huu ni kubwa, ambayo utafiti umeonyesha hazina ID.
Kana na password ingia kwa vile
Hili kama Dr. Mlawa atawepo ataizungumzia kidogo, ni kwamba hospitali yake ilikuwa katika ni sehemu ya utafiti ambao unafanywa wa chanjo pamoja na tiba kutokea Oxford.
ile reference yetu. Okay.
Kitu kingine ambapo nilichokiona ni kwamba kuwepo na maswali mengi, watu wanauliza kwamba je, nikienda kununua vyakula masokoni, supermarket, inakuwaje? Je, naweza nikapata corona? Jibu ni kwamba kwa sababu watu wanashika yale vile vitu ambavyo mnavinunua, wanashika yale matroli, vile vikapu. Tiba iliyoko nzuri ni kwamba ni usafi tu wa mikono kutumia sanitizer na sabuni, good hand hygiene. Kwa hiyo unapofanya shopping na unapotoka shopping. Na pili, kutoweza kushikashika pua na sehemu za usoni. Na kwa hapa Uingereza tuna sheria ya kuvaa barakoa au maski kama ni lazima. Kwa hiyo hata hiyo maski au hiyo barakoa huishikishiki. Na taratibu zingine unaporudi nyumbani ni pamoja kuziondoa hizo nguo ambao umezivaa na kuzitia kwenye mfuko na kunawa mikono. Na kama ikiwezekana, kwa watu wanafanya kazi wanatoka sehemu ambazo wanapanda usafiri wa ambao unaita public transport, ni vizuri wakaoga maji ya moto. Kuna swali lingine ambao watu wamekuwa wanasema kuhusu barua na vipaseli ambao vinaletwa na kwa njia ya posta. Kwa kweli, kwa utafiti unaonekana kwamba ni njia, uwezekano wa kupata COVID-19 kupitia ni mdogo, lakini huwezi tu ukachukulia hivyo, kwa sababu yule mtu anayeleta kile parcel anaweza akakohoa akapiga chafya naye akawa na ugonjwa. Ingawa mashirika yanayodili na barua hapa Uingereza kama Royal Mail, inapozungumzia Uingereza kuna wasikilizaji hapa ambao wanatoka nje ya Uingereza, wako wa Tanzania na walioko mabara mengine. Sisi kwetu sisi kuna Royal Mail pamoja na hizi za binafsi, sekta ya binafsi ambao wanaleta vibarua na mizigo. Kwa hiyo ni vizuri tu ile mizigo sabuni, kama alivyosema Dr. Mohamed kwamba vimelea vya virusi vya COVID vinaweza vikakaa kwa masaa tofauti kwenye vitu tofauti, aidha karatasi, plastiki, kuanzia masaa 24 mpaka masaa 72 kutokana na aina ya material. Kwa hiyo inabidi tuangalie hicho. Kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia ni kwamba kama tulivyosema katika mambo hayo ya parcel, vile vile hata hizo simu tunazotumia smartphone ni sehemu ya material ambayo vimelea vya COVID vinaweza vikakaa muda mrefu. Kwa hiyo tuangalie vitu gani tunatumia kusafishia hiyo simu. Kitu kimoja ambacho nimekisahau kwa upande wa vyakula, tunaponunua hivyo vyakula vya supermarket au masokoni, unapokuja nyumbani ni vizuri ukaviosha. Of course ni usafi, ni tabia ya usafi, vyakula lazima vioshwe, kama ni mboga, matunda. Na tunashauri msitumie sabuni na vitu na kemikali kali kusafisha, maji ya moto yanatosha. Kwa vitu ambavyo havihitaji kukaa kwenye friji ukaviacha kwa masaa 24 ni vizuri, alafu ukaweza ukasafisha. Kwa hiyo dawa bado ni usafi tu, ambayo ni good hygiene. Kitu kingine ambacho naweza kukizungumzia ni kwamba Bado ugonjwa huu hauna dawa wala hauna chanjo. Kwa hiyo naweza nikaweza kuongezea role au mchango wa nani wa kutumia dawa mbadala ambazo niliwahi kuzizungumzia siku za nyuma kwa ajili ya kujikinga. Kitu ambacho nilikisisitiza kidogo ambacho kilikuwa kina utata kwenye sehemu nyingine ni kujifukiza au kujifusha, ambazo hizi tutakuja kuziweka katika siku yake katika vipindi vijavyo, na ninaweza tu kuongea kwamba imekuwa ni mchango mzuri kwa kujifusha kwa mvuke na viksi na watu ambao wanakuwa na vitu tofauti kutana na mazingira tofauti. Kwa watu wanaofanya kazi kwenye mazingira ambayo yana wagonjwa, ni vizuri wakajifusha kila siku, ni salama na ni njia ambayo tunatumia hospitali. Hata watu wanaopata matatizo ya kupumua ya asma, na tunawapa nebulizer ambazo zina aina ya maji ya chumvi ambayo tunaita normal saline. Kwa hiyo kama unataka Vicks na vitu vingine itakuwa ni tija. Vile vile kutumia vitamini ambavyo imeonekana utafiti unaonyesha zinki, vitamini D, vitamini C zinasaidia sana. Na katika utafiti wetu hapa Uingereza wa Imperial College umeonyesha 80% ya wagonjwa ambao wana COVID wanaonekana hawana vitamin D. Na hili linaonekana sana kwetu huku nchi za Ulaya, wakati wa baridi kunakuwa hakuna jua muda mrefu, kwa hiyo vitamin D zaidi inapatikana vile vile licha ya chakula na nafasi ya jua katika kuitengeneza. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wamekuwa hawana vitamin D katika wagonjwa ambao tumekuwa tunawaona. Kwa hiyo vyakula ambavyo vinahusiana na matunda, matunda yote yanakuwa ndio vitu ambavyo vitafanya kinga yako ipande. Napenda kukumbusha tu kwamba kama kurudia tena kwamba hakuna tiba wala chanjo ya COVID-19. Kitu ambacho kinatibu ni kuimarisha tiba au kinga mwili. Kwa hiyo hapa zaidi ya chakula na hizo vitamini nilizozitaja ambazo ni baadhi, ni pamoja na kutumia dawa zingine ambazo sisi tulikuwa tunatumia kwetu Afrika kama hizo tangawizi, kutumia ndimu, malimao, asali ya nyumbani, kutumia hizo bizari manjano ambayo tunaita turmeric, kutumia hizo tunaita na kama hizo vitunguu ambavyo unaweza weka kwenye chakula na vitu vingine ambavyo nadhani watu wengi wamekuwa wanavitumia. Ni vitu ambavyo ni vya asili na havina madhara. Swala ni kwamba usitoweza kutozidisha utumiaji wake. Swali lingine ambalo ningeweza kulizungumza hapa vile vile ni kuhusu utumiaji wa barakoa au mask. Hili limezungumzwa sana, nadhani katika waongeaji ambao wanakuja wanaweza wakalizungumzia. Barakoa umuhimu wake ni kuweza kuwakinga wengine wasipate ugonjwa. Kama wewe una ugonjwa usisambaze, lakini bado ina asilimia fulani ya kinga kwa mvaaji wa barakoa. Na aina barakoa ziko aina tofauti. Kuna watu wanavaa barakoa bila kujali uimara wake na ile nani, kwa sababu labda ina lebo fulani na nembo fulani inapendeza na vitu kama hivyo. Sasa katika waongeaji wanaofuata wataweza kuzungumzia ni aina gani ya barakoa itumike. Swala lingine ambalo limekuwa linazungumziwa kwamba mazingira ya joto yanachangia kutokuwepo na COVID au kuenea. Hili si la kweli, kwa sababu COVID imetokea katika nchi za Mashariki ya Kati na nchi zingine ambazo zina joto kama kawaida, na hapo Ulaya imetokea sana wakati wote wa joto. Hili halihusiani. Swala lingine ambalo watu wamezungumzia kwamba watu wanatoka kwenye jumuiya za watu weusi wa Kiafrika au wa Kiasia pamoja na magrupu mengine ambao sio watu weupe wamekuwa zaidi wanaathirika na hii COVID. Hii imekuwa ni kweli kwamba wamekuwa wanaathirika kama ilivyoonekana Marekani na huku Ulaya, lakini wengine wanauliza kwa nini Afrika imekuwa haiathiriki? Kwa maoni yangu mimi naona kwamba katika bara letu la Afrika Idadi kubwa ya watu ni vijana na ambao wanakuwa na kinga mwili nzuri kulinganisha na Ulaya ambao asilimia kubwa ya wakazi ni watu wazima au wazee na wamekuwa na magonjwa mengi. Na pili ni kwamba sisi Afrika tumekuwa kwenye mazingira yetu tumekuwa tunapata nani hii maambukizi mengi tu ya kila aina kutokana na mazingira, maji na kila kitu. Kwa hiyo kinga mwili zetu zimekuwa nzuri kule Afrika. Kwa hiyo hiyo vile vile imechangia, lakini dhana ya kusema kwamba ukiwa na ngozi nyeusi au Mwafrika au nini hawezi kupata, hiyo si ya kweli. Swala la mwisho ambalo ningeweza kulizungumzia ni kwamba watu waliougua ugonjwa wa corona wamekuwa wamepata athari za muda mrefu ambao hapa tumeweza kulipa jina linaitwa long COVID. Hawa watu wamekuwa mpaka sasa wanapata matatizo ya pumzi, saa nyingine wanapata matatizo ya kuchoka sana, na hizi athari kama alizoongea mwenzangu Dr. Mohamed ni kwamba wengine wameathirika, hata ule uwezo wa kufikiria kidogo umekuwa umeathirika. Hii ni vitu ambavyo nimekutana nao kwa wagonjwa ambao nimekuwa na dili nao, wengine ni manesi, wengine wako madaktari ambao bado zile athari zipo, na mimi bado ninazo zingine, ni pamoja na kutoweza kulala na kuchoka. Hiyo inaitwa long COVID. Kwa hiyo ninachopenda kusema, mambo mengi katika eneo ambalo nimelizungumzia, kuna maswali mengi hatujamaliza. Kwa hiyo hii tutakuja kuizungumzia kwenye sehemu ya maswali. Naomba niishie hapa nisiweze kuwachosha, ingawa sijagusa vitu vyote, lakini naweza mkaleta kwenye maswali.
Okay,
Nakurudishia.
asante sana Dr. Hamza kwa kujibu maswali ambayo watu wengi huwa walikuwa wanajiuliza, na nafikiri kwa sababu hii COVID imekaa sana hapa, kuna kitu vile vile unaweza kusema watu wanakuwa wamechoka. Nafikiri kule mwanzoni mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5 watu walikuwa makini sana. Nafikiri hapa sasa hivi kuna hatari kwamba watu wakawa wanaona kwamba tunaita nini COVID fatigue, kwamba mtu anaona bana hii kitu ipo kwa na watu wanapiga tu, kwa wana hata kimpa maski badala ya kuivaa inavyotakikana kuziba pua na mdomo, anaivalia hapa mara kaweka shingoni, vitu ambavyo kwa sababu hizi barakoa usipozivaa vizuri ndio inaweza ikawa ndio source ya wewe kupata hizi infection kama usipozingatia swala la kunawa au kuosha mikono kwa sabuni au kwa sanitizer. Kwa hiyo usafi ni sehemu kubwa sana ya kujikinga na hii swala, na najua sisi wa Afrika ni watu wa familia sana, kwa hiyo wakati mwingine kuto kumtembelea ndugu yako au rafiki yako ndio kumpenda siku hizi, kwa sababu unaweza ukaenda hapo ukampelekea ndugu yako labda yuko katika kundi la Waafrika ambao watu wanaathirika kiurahisi, ukaenda ukampelekea au ukaenda wewe mwenyewe ukapata. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia kwamba vyombo vya serikali vinatoa maagizo gani. Kwa hiyo tuendelee kujikinga, tuendelee kufanya yale yaliyo sahihi. Nafikiri ukilinganisha mwanzoni tulikotoka na hapa tulipo sasa hivi, kuna mambo ambayo tumejifunza na tunaendelea kujifunza kila siku, na hata katika matibabu, pamoja kwamba ni ya kusaidia tu kidogo, hakuna tiba kama alivyosema Dr. Hamza hapo, ni kuna vitu ambavyo tunafanya fanya hospitali. Kwa hiyo nitaangalia kama Dr. Mlawa yupo tayari, aenda akatupa tu kwa muda kama dakika 2 akazungumzia kuhusu je, kule hospitali mgonjwa akija ni vitu gani ambavyo wanavifanya. Ngoja, Dr. Mlawa upo? Hello? Dr. Mlawa?
Nipo.
Okay, tunakuomba, okay, karibu tukusikilize. Okay, tunaomba kwamba utuelezee kidogo kwamba kwa sasa hivi mgonjwa ambaye anakuwa anashukiwa kuwa na COVID au ana COVID, matibabu yake yakoje, huduma zake ikoje siku hizi ukilinganisha na kule mwanzoni na sasa hivi. Karibu daktari. Jitambulishe kwanza kidogo.
Asante. Mimi naitwa Dr. Gideon Mlawa, niko hapa London, nafanya kazi Queen's Hospital, Romford, East London. Na mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya kisukari, lakini vile vile mimi ni physician. Na wakati wa kipindi cha COVID mpaka sasa hivi mimi nilikuwa mstari wa mbele kupambana na ugonjwa huu katika kuwatibu wagonjwa kwenye hospitali ya kwetu. Sasa kuanzia mwezi wa pili mpaka sasa hivi kuna maendeleo ambayo yametokea kutokana na utafiti ambao unafanywa na vitengo mbalimbali vya utafiti, sio hapa tu Uingereza, lakini katika dunia nzima, mabara mbalimbali. Na sisi wenyewe hapa London tulikuwa tumeshiriki katika utafiti huo, na kutokana na matokeo ya utafiti huo kuna dawa nyingine ambazo zilikuwa zinafikiriwa kwamba zinaweza zikawasaidia wagonjwa, na hiyo kuna dawa ambazo tunaweza tukatumia kwa wagonjwa ambao wamepata COVID wakija hospitali, wale wagonjwa ambao ni mahututi ambao wanataka waende kwenye ward za watu mahututi, au wale wagonjwa kwenye COVID ambao wanakuja wanahitaji oxygen. Kwa hiyo dawa hizo ambazo tunazitumia sasa hivi, mojawapo inaitwa dexamethasone ambayo ni steroids. Kwa hiyo ushahidi ambao tumeupata kutoka kwenye utafiti ni kwamba dawa hiyo ambayo inaitwa dexamethasone inasaidia tu wale wagonjwa ambao wana COVID ambao wanahitaji oxygen au wale ambao ni mahututi wanataka waende kwenye wodi ya watu mahututi. Tuna ushahidi huo, sio kwamba dawa ambayo inatibu, lakini inapunguza siku za kukaa hospitali na mgonjwa wa COVID kuweza kutoka hospitali. Kwa hiyo sio matibabu, lakini ni dawa ambayo inasaidia. Dawa nyingine ambayo kutokana na utafiti ambao ulikuwa unafanyika miezi mitano iliyopita ni dawa ambazo kwa zamani bado tunatumia kwa wagonjwa wa ukimwi. Dawa hiyo inaitwa Remdesivir. Vile vile inatumika kwa watu ambao ni mahututi, ambao wanalazwa kwenye wodi ya watu wa mahututi, na kama amepata COVID, dawa hiyo inasaidia hao wagonjwa kuweza kutoka hospitali haraka, lakini sio matibabu. Kwa hiyo nataka nisisitize kwamba hakuna dawa ya matibabu ya COVID, bado utafiti unafanyika. Maendeleo mengine ambayo yapo ambayo tunajua ni chanjo. Chanjo bado zinafanyiwa utafiti katika nchi mbalimbali, katika mabara mbalimbali, na tunaweza tukapata chanjo baada, hatujui baada ya muda gani, lakini cha muhimu ni kwamba kutokana na ugonjwa huu wa COVID ambao virusi au vimelea vya COVID ni ugonjwa mpya ambao kila siku tunajifunza, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akadai akasema kwamba yeye ni mtaalamu wa ugonjwa huu. Kila siku tunajifunza. Kwa hiyo cha muhimu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba ushirikiano kati ya nchi na nchi, kati ya bara na bara, kati ya vyuo na vyuo ni muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba tunapata kama ni chanjo ambayo inaweza kuwasaidia wagonjwa ambao wanapata COVID au kuzuia ugonjwa huu wa COVID. Asante sana.
Okay, asante sana Dr. Mlawa. Na hapo hapo wakati na kuna mtu ana swali hapa anauliza vile, je, ni kweli kuna effect kati ya matumizi ya vitamin C na vitamin D kwa wakati mmoja kama vile kujisikia kuwashwa au inakuwa vipi? Yaani kuna interaction yote kati ya vitamin C na vitamin D? Personally sidhani. Dr. Mlawa, utajibu hilo?
Sidhani kama mimi ninachojua kwamba vitamin D na vitamin C ni vitamini ambazo ni nzuri sana ambazo zinasaidia kuinua kinga za mwili au immune system. Sasa vitamin D au vitamin C kama dawa zingine zozote zile, mtu anaweza akapata allergy. Sasa kama mtu mwingine anaweza akawashwa, labda mwili wake haukubaliana na hivyo vidonge au vitamin C au vitamin D, lakini sidhani kama kuna Uhusiano kati ya mwili kuwashwa na kwa kutumia pamoja vitamin D na vitamin C. Ninachojua ni kwamba vitamin D na vitamin C ni nani, ni vitamins ambazo zinaongeza au zina boost kinga za mwili au kitu kinachoitwa immune system.
Okay.
Labda kidogo niongezee,
Yeah.
Dr. Nasibu, kama utaniruhusu.
Yeah, karibu daktari, endelea.
Nafikiri hizi vitamin mbili ni muhimu na zinasaidia sana katika immunity ya mwili, lakini vile vile tufahamu kwamba hizi vitamin mbili ziko katika classes ambazo ni tofauti. Vitamin C ni vitamin ambayo inaitwa yani water soluble, yani inakuwa katika mwili inapozidi ni rahisi kutoka. Vitamin D tunapotumia ni muhimu kutumia kulingana na dose ambayo tumepewa, kwa sababu ukila vitamin D nyingi inaweza ikakuletea madhara. Vitamin D ni nzuri sana, lakini haitoki katika mwili kiurahisi inapozidi kama inavyotoka vitamin C. Kwa hivyo ni muhimu sana kufata masharti ya utumiaji wa hizi vitamins, yaani sio kwamba ni chakula, kwa hivyo unaweza tu ukawa unapojisikia unakwenda unatia kimoja kama pipi. Inabidi kufata masharti ya utumiaji wake ili kupata yani zile faida zake hizi vitamins.
Okay, asante sana. Kwa hiyo bado tuna dakika 10, kwa hiyo na kuna ndugu yetu anaitwa Leila kwenye iPad amenyosha mkono, kwa hiyo nitamruhusu atauliza swali moja kwa moja nafikiri. Kwa hiyo Leila, kama utajiunmute alafu uliza swali nakusikiliza. Hello Leila iPad, hebu uliza, unataka kuuliza swali, hebu nakuomba uulize.
Hello,
Okay.
unanisikia?
Hello, karibu.
Ya, asante. Asalamu alaikum.
Nakusikia sasa hivi, karibu.
Asalamu alaikum, habari zenu?
Wa alaikum salam.
Swali langu nadhani nimeliandika hapo, lakini muda umeniita nitauliza. Swali langu hivi, kama mtu kashaumwa COVID-19 na akapona, amerecover, je, ana chance ya kuumwa tena kwa mara pili?
Okay.
Swali la pili, dokta mmoja alizungumzia kuhusu mambo ya hizi mask kuvaa, inategemea material gani. Je, kama mtu akivaa zile niqab, kuna zile niqab yani kama ninja, inaweza kuprotect kwa hiyo virus wala la?
Yes.
Asante.
Okay, asante sana da Leila.
Labda
Nimwachie nani atajibu sasa, Dr. Salim au Dr. Gideon? Au
Any doctor, any doctor.
naweza kuanzia labda na madaktari wenzangu wataongezea. Kwa kweli unapopata ugonjwa wa COVID ni kwamba mwili una develop kinga ambayo tunaita antibodies, na mtu ambaye tayari ameshapata ugonjwa kwa kiasi fulani si rahisi kupata tena, lakini ziko cases za watu, sio nyingi, ni kidogo sana, za watu ambao wamepata kwa mara nyingine.
yes.
Lakini kama nilivyosema kwamba unapopata ugonjwa huu kama magonjwa mengine ya virus, mwili una develop antibodies na kwa hivyo unakuwa na kinga katika mwili. Lakini katika utafiti ambao umefanywa unaonyesha kwamba hizi antibodies si kwamba zitakaa maisha, na ndio maana ikawa tunahangaika sana kutafuta vaccine, kwa sababu tukipata vaccine tunataraji kwamba kinga itakuwa ni ya muda mrefu, lakini kwa hii kinga ya mwili ya antibodies baada ya muda inakuja chini. Kwa hivyo kwa muhtasari ni kwamba uwezekano ni mdogo, lakini upo. Kwa hivyo si jambo la kujitia wasiwasi. Labda madaktari wenzangu wataongezea.
Okay, sawa, nafikiri mimi nitaongezea tu pale kwenye alipouliza dada kuhusu uvaji wa niqab kwamba ina protect au vipi. Nafikiri sidhani kama inakusaidia kwa sababu mask inatakiwa iwe na layer mbili au tatu. Labda kama hiyo niqab imekuwa designed au imekuwa fashion in a way kwamba specific inaziba pua yako na mdomo wako vizuri, in a bit of a tight way, sidhani kama itakusaidia zaidi. Nafikiri hata kama umevaa niqab ni vizuri kuwa na mask ndani yake. Labda kama wenzangu wana nani tofauti, lakini Kulingana na tabia za barakoa zilivyo, atakiwa ziwe na angalau layer mbili au tatu ili kukupa angalau, sio hazikuzuii wewe kutokupata corona. Maana hapa inabidi watu tuelewe, hiyo na kupunguzia wewe ule uwezekano wa kupata hivi virusi. Nafikiri Dr. Gido alitaka kusema kitu. Karibu.
Mimi naweza nikaongezea tu alichosema Dr. Salim. Vile vile kuna swali ambalo linatoka kwa mtu anaitwa iPhone kuhusu kwamba kwa watu wenye high risk kama type 1 diabetes, watu wenye asthma wanaweza kapewa hizo vitamins na zinc. Lakini nitaongezea swala Dr. Salim alichosema kuhusu mtu akishapata COVID mara ya kwanza, je, kuna garantii kwamba anaweza asipate tena? Ushahidi ambao tunao mpaka sasa hivi ni kwamba kuna kesi za watu ambao walipata COVID wakapata tena. Ina maana kwamba kinga ya mwili sio ya kudumu baada ya kupata ugonjwa wa COVID. Na kuna watu ambao wanapata COVID walikuwa mahututi, wengine walipata COVID wakawa hana dalili zozote. Ina maana kwamba kutengeneza zile antibodies zinategemea kwamba wao walikuwa mahututi kiasi gani kutokana na ile COVID. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema kwamba tuna ushahidi kutokana na kesi chache kwamba ukipata COVID sio garanti kwamba huwezi kupata tena. Kwa hiyo message ambayo tutaitoa kwa leo ni kwamba tuendelee kujihadhari, usafi, kuosha mikono na kisha kwamba unakaa mbali na watu wengine. Sasa kuna swali ambalo liliulizwa na mtu mwingine hapa ambaye anaulizia kuhusu watu ambao ni high risk, ambao wenye kisukari type 1 na watu wenye asthma.
Okay.
Hao watu ni wagonjwa ambao tayari kinga yao ya mwili haiko sawa sawa. Kwa hiyo tunaweka kama ni high risk. Na mimi ni wagonjwa wachache wa kisukari hapa kazini kwangu ambao tunawapa special measure kwamba kama wanafanya kazi inabidi wapewe nafasi ya wao wenyewe peke yao. Kama wanaweza kufanya, wanafanya kazi kutoka nyumbani, kwa sababu akichanganyika na watu wengine ni high risk. Kwa hiyo kwa kujibu tu ile swali ni kwamba sawa, kama unaweza kuchukua vitamin C, zinc au vitamin D ni muhimu, lakini sio kuchukua excessively, huwezi ku overdose. Chukua kiwango ambacho kinahitajika na mwili, lakini sio kuchukua excessive amount of vitamin D au C au zinc.
Okay. Asante sana daktari. Nafikiri kuna mtu hapa, ndugu yetu Cyprian Clement, anauliza kwamba hapo Uingereza kuna uvumi kwamba chanjo ikipatikana basi kila mtu atalazimishwa kupatiwa hii chanjo. Mna maoni gani madaktari?
Sidhani kama kila mmoja anaweza akalazimishwa kupewa hii chanjo, kwa sababu hata hapa kuna chanjo za ugonjwa wa mafua au flu ambao kila mmoja, wale ambao ni high risk wanashauriwa kwamba wanaweza kuchukua hizo chanjo, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kumlazimisha mtu yote kuchukua chanjo kwa nguvu.
Naomba niongezee hapo Dr. Nasibu.
Ndio, karibu. Yes, please.
Kama nilivyoongelea kuhusu zile conspiracy theory, tumepata matatizo kuhusu masuala ya chanjo. Kama alivyosema Dr. Mlawa, hakuna mtu anayelazimishwa kutumia chanjo katika nchi ya Uingereza au kwinginepo duniani bila ya ridhaa yake au consent. Tatizo lilotokea la kupeleka habari ambazo sio za kweli limesababisha watu wanayepata chanjo zingine za kuwakinga ambazo ni muhimu waanze kuogopa, wanadhani zile chanjo ni majaribio ya hizo chanjo za corona. Na hizo habari zimeenea sana kwenye social media na kwenye mitandao mingine ya jamii. Kuna watu wamekuwa wananipigia simu, dokta, nimeona chanjo ya flu, mwingine anapewa chanjo ya pneumonia ambayo huwa wanapewa wagonjwa ambao wako kwenye high risk, ukiondoa na chanjo nyingine za watoto. Kwa hiyo hizo habari potofu zinafanya watu wasipate chanjo ambazo zitawasaidia kimaisha. Kwa kweli chanjo zinazokuja za flu au za pneumonia au zinginezo si chanjo za majaribio ya COVID.
Kwa kama ni mtu utapewa chanjo kama hiyo ya majaribio ya COVID, kwa kweli hilo ni swala ambalo litakuwa ni kubwa sana na ni la kimahakama. Kwa hiyo haliwezi likafanyika katika hizi nchi zilizoendelea.
Okay, sawa kabisa. Na swali lingine hapa nauliza kwamba je, hizi barakoa watu wanazo chache, na kwa hiyo ni kwa muda gani uzivae, kwa muda gani au zibadilishe kivipi? Mimi binafsi nasema kwamba barakoa kwanza unaivaa vizuri, na kama ukihisi kama imeloa au unaona kama unapata shida kupumua kwenye ile barakoa, basi ina maana inabidi uibadilishe. Kwa hiyo ndio maana kama una barakoa za kutengeneza mwenyewe nyumbani au vingine, unakuwa nazo angalau mbili. Kwa hiyo unakuwa na spare, kwa hiyo unakuwa nazo unabadilisha. Kwa hiyo kwa sababu hata sisi kwenye mahospitali unakuta unavaa barakoa. Zamani ilikuwa kwa wasema kwa nusu saa zile ambazo ni surgical mask, ilikuwa tulipoanza mwanzo kwa huruhusu kuvaa zaidi ya nusu saa. Sasa hivi unaweza ukazivaa hata kubwa masaa 4, ili mradi kwamba kama inaloa au ina unyevunyevu, ina maana sasa utakuwa unakuwa hewa inakuwa haipiti vizuri, kwa inabidi uibadilishe. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia jinsi gani, je, na barakoa yoyote ile kama unashindwa, yaani umevaa hafu ukawa unapata shida kupumua, basi hiyo haifai, kwa hiyo usiitumie. Kwa hiyo ni hicho tu nitaka kuongeza. Na wala unasema kwa masikio vile vile zinaumiza masikio ukivaa. Kwa hiyo hapo cha kufanya ni kuwa mbunifu kidogo, kutafuta jinsi gani ya kuprotect masikio yako. Wengine kunakuwa na vikama vindoano vya kukamata ile mikono ya barakoa kwa kichwani, kwa huku nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuvaa barakoa. Kwa hiyo hilo tatizo la masikio lote linatupata, lakini tunakuwa kidogo wabunifu kuangalia jinsi gani ya kuprotect masikio yetu. Okay, vile vile naona kuna swali lingine nakuja hapa. Mtu anasema uwe naitwa kutoka kwa Galaxy Note, hamna jina kwa, anasema mimi naomba niulize swali kuhusu hizi barakoa. Because hizi, okay, hili nishalijibu. Okay, I think we have done that one. The two more questions. Je, ukiwa mgonjwa, ugonjwa huu unahusishwa na SARS na MERS, na wagonjwa hawa yalipatiwa dawa. Swali, je, chanjo hizo zilizotumika katika magonjwa hayo haziwezi kusaidia kupunguza makali ya hii COVID-19? Dr. Mohamed, Dr. Salim, Dr. Hassan, any of you can take that one. Chanjo za SARS na MERS, je, haziwezi kutumika kwa COVID? Lakini
Naweza nikasema kwamba hawa ni virus tofauti.
yes.
Kwa hivyo mpaka hivi sasa hatuna taarifa hizo, na ingalikuwa zinafaa basi ingalikuwa tumefikia yaani breakthrough naweza nikasema, lakini hiyo taarifa hamna, kwa sababu hawa virus ni tofauti, na ndio maana ikawa tunahangaika sana kupata chanjo mpya.
Yeah. Okay.
Nafikiri hiyo itakuwa ndio hali ilivyo sasa kulingana na chanjo.
Okay, sawa. Nafikiri tumefikia, mazungumzo ni matamu na tumefikia karibu saa nzima. Kwa hiyo nafikiri tutaweza kaa dakika 5 kidogo kujibu maswali ya mwisho mwisho, lakini kama kuna maswali mengine watu waweza waka, hiyo ndio nani yetu. Hiyo ndio waka anwani ndio hiyo hapo, kwa watu waweza kauliza maswali.
Sasa kuna swali moja limetoka Tanzania, angalia swali kutoka kwa Emma Kawawa.
Yes. Hebu lijibu.
Unaweza kulisoma tukalisikia.
Okay, Emma anasema watoto wadogo wanaweza kupewa hizo vitamin lakini kwa kutumia dozi watoto wadogo. Hold a minute. Effect ya madhara makubwa yanapata baadaye. Okay, Dokta, naomba kujua after side, nafikiri ni after effect au madhara makubwa unapata baada ya kuugua COVID. Nafikiri hii tulizungumzia mwanzoni, Dr. Hamza alijibu, aliongelea kwa kirefu zaidi. Labda kama tukimpa dakika moja Dr. Hamza arudie kwamba ni madhara gani long term ya COVID. Just kwa kifupi, dakika moja daktari.
Kama Dr. Mohamed alivyoongea, madhara ya COVID ni kwamba yanaathiri viungo vyote vya mwili, na tulipofanya kitu kinaitwa autopsy ya watu ambao wameugua COVID, imeonekana kwamba kuna migando ya damu ya mishipa midogo midogo mwilini, na most tunafikiria kwamba watu wengi waliofariki vile vile walipata kama heart attack au clot za kwenye mapafu. Kwa hiyo kwa sababu COVID ina affect viungo vyote vya mwili mpaka ubongo, kuna watu wanaathirika hata uwezo wa kufikiria, na hatujui madhara yake ya muda mrefu kichwani na kwenye viungo vingi, lakini kwa asilimia kubwa moyo unakuwa affected, mapafu na maini na viungo vingine. Kwa hiyo bado utafiti unaendelea kuangalia kwa muda mrefu itakuwaje, lakini kama kwa dalili tu ambazo tunazipata mpaka sasa, wengi tuliougua bado tuna, kwa sababu ya athari zilizotokea kwenye mapafu ni kwamba tunachoka. Ukitembea au ukikimbia haraka unakosa pumzi au unasikia kifua kinabana. Na hata vile vile kwa mimi personally hivyo hiyo inanitokea na ninachoka kufanya kazi ambazo zilikuwa ni za kawaida, bado napata matatizo ya kulala, na saa ingine vitu vidogo vya kufikiria vinakuwa kama inakuwa ni ugumu kufikiria kwa sababu ya athari ambayo inatoka kwenye ubongo. Lakini hizi athari zinatofautiana na mtu na mtu na aliugua kiwango gani. Kwa hiyo bado utafiti unaendelea kuangalia na kukusanya data kujua ni athari gani nyingi. Athari ni nyingi sana na bado tunazifanyia kazi.
Okay. Nafikiri kwa muda umekwenda, nafikiri kama watu niweka hiyo anwani yetu hapo ya email, kama mtu kama kuna maswali zaidi tuko tayari, mtu ukituandikia email tutakutafutia majibu tukakutumia, au tupo katika Facebook vile vile, iko kwenye Instagram. Kwa hiyo tuuliza maswali hapo tutakujibu. Lakini kuna swali la mwisho hapa, labda ni ushauri kwa dada sana, anasema yeye ana appointment na consultant wake mwezi ujao. Kwa hiyo na amesubiri sana appointment yake. Cha muhimu cha kufanya hapa ni vizuri kuwa mwangalifu kwamba hufanyi safari isiyokuwa na msingi au kwenda sehemu ambazo hutakiwi kwenda ili ujikinge usije ukapata maambukizi. Hakuna cha zaidi ya hayo ambayo unaweza ukafanya. Kwa ni kuwa mwangalifu kwa, yeah.
No? Naomba nikukatize kidogo Dr.
Yeah.
Nasibu.
Yes.
Sasa hivi waziri mkuu ameshatangaza lockdown ya England inaanza Thursday mpaka Desemba 2. Full lockdown kwa England kuanzia Alhamisi.
Okay.
Kwa hiyo kwa swala la appointment ya Dr. Salna inaweza ikawa itaathirika, isipokuwa kutakuwa na mabadiliko wiki hii. Kwa hiyo kwa taarifa zaidi, mkimaliza kipindi, kwa watu walioko England waangalie vitu gani ambavyo vinatokea. Kwa hiyo lockdown inaanza Alhamisi wiki inayokuja mpaka Desemba 2. Shule zitakuwa wazi, watu wakae majumbani isipokuwa essential workers. Mahoteli ambayo hayauzi chakula yatafungwa.
Okay. Sawa. Kwa hiyo
Only take away. Hiyo watu wenye appointment hospitalini wataathirika, wenye vitu ambavyo vina mipango kuanzia Alhamisi ijayo vitaathirika na mipango yao. Kwa hiyo ningeomba mwangalie news baada ya kikao. Hii ni sasa hivi.
okay, asante sana. Okay, sawa. Kwa hiyo ni breaking. Sawa, kuna watu wameuliza maswali kwenye chat room. Kwa hiyo kama wakiweka na labda email zao pale, tunaweza tukayajibu tukawatumia email zao, au kama wakiweka namba za simu ambayo tuna WhatsApp tunaweza tukawatumia na majina kamili, kwa hiyo tukaweza tukatafutia majibu tukawaletea, kwa sababu hii tumerekodi. Kwa hiyo haya maswali yote ambayo yako kwenye chat room yatakuwa tutayangalia na kuyapatia majibu. Nafikiri mpaka tulipofikia, mimi niwashukuru sana Dr. Salim, Dr. Hamza na Dr. Mlawa kwa kushare na sisi machache kuhusu COVID-19. Na huu tutakuwa tunafanya haya mazungumzo sio chini ya mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo tutakuwa na topic tofauti tofauti. Nafikiri naona Dr. Salim, unaweza ukanikumbusha kwamba topic yetu wiki ijayo inakuwa ni vipi? Nafikiri itakuwa ni mambo ya mental health na COVID, kitu kama hicho. Dr. Salim.
Ni sawa, itakuwa ni mental health.
Okay, sawa. Kwa hiyo na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 11, na itakuwa saa kama hizi, ambao ni kuanzia saa 12:30 saa za Uingereza, ambao ni saa 3:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Yeah.
Kwa hiyo muda umepiga mkono, naona mazungumzo yamekuwa matamu na watu wana ari sana. Kwa hiyo vile vile weka maswali kwenye chati, lakini nikifunga mkutano maana chat haitakuwa inaenda, lakini tutumie email, tutumie message kwenye WhatsApp, kwenye kundi letu la TUHEDA, tutakusaidia kujibu maswali kwa sababu wote ni sisi. Tuangalie jamii yetu katika riski kubwa. Kwa hiyo ni vizuri tukabadilishana, na kuna information nyingi pale huko mtandaoni, wapi nyingine si za kweli. Kwa hiyo si tuendelea kujuzana katika kulindana. Kwa hiyo asanteni sana, na nafikiri mpaka hapo nitakuwa nafunga mkutano. Niwatakie weekend njema.